Kama tulivyoripoti kwenye taarifa ya awali kwamba siku ya leo ni siku ya hukumu ya kesi ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti wa Yombo Dovya ambayo inatolewa katika kituo jumuishi cha utoaji wa haki hapa Dodoma na nje ya mahakama, ikiwa ni masaa 4 kabla ya muda wa hukumu, nikimaanisha hukumu itaenda kutolewa pale saa 8. Tumezungumza na wakili anayewatetea watuhumiwa Meshak Ngamando ambaye anatuelezea nini ambacho kinaendelea katika mahakama hii siku hii ya leo katika kesi ambayo inamkabili MT 140105 Clinton Damas maarufu Nyundo ambaye ni askari wa JWTZ, askari magereza C 1693 Praygod Mushi na Nixon Jackson Machuche na Amin Lema anayejulikana pia kwa jina la Kindamba. Huyu hapa ni wakili wa utetezi.
Kwa majina mimi naitwa Meshak Ngamando, ni wakili wa kujitegemea ninayewawakilisha wateja wangu wa Nyundo na wenzie watatu. Ya leo tarehe 30 saa 8 mchana ndio uamuzi wa mahakama unaenda kutolewa juu ya shauri ambalo linawakabili wateja wangu wakina Nyundo. Kwa hiyo saa 8 mchana ndipo uamuzi utakaposomwa kujua hatima yao, ya kujua haki yao, maana kila kitu ni haki, kushindwa kushinda kesi ni haki. Kwa hiyo saa 8 mchana leo ndipo tunaenda kujua hatima ya haki yao wakina Nyundo. Yeah.
Na labda kama wewe wakili wa utetezi unategemea nini?
Mimi nategemea mahakama isome uamuzi. Kwa hiyo lolote litakalotokea ndo hilo hilo mimi nitalipokea kama wakili. Sipaswi mimi kusema kwamba na nimejiandaaje. Mimi naenda kupokea kwa sababu nimeshatimiza majukumu yangu kama wakili. Tumeshafanya kila kitu, kesi tumeisikiliza, imeshaisha. Kwa hiyo litakalotokea hilo niko tayari kulipokea. Lolote liwe positive kwa wateja wangu, liwe negative kwa wateja wangu, nitapokea maamuzi the way jinsi yatakavyotokea.
Likiwa negative kwa unavyoifahamu sheria, labda wanaweza wakakabiliana na adhabu ya aina gani?
Kwa makosa ambao wanashtakiwa nao wale ni adhabu, ni kifungo cha maisha gerezani. Kwa makosa wanaoshtakiwa nao ni kifungo cha maisha gerezani.
Basi nikutakie siku njema kazini.
Asante, asante.